Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Bwana Diamond Platnumz bwana amekuwa akimtambia kidogo Harmonize kutokana na baadhi ya mafanikio ambayo ameyapata hivi karibuni. Moja kati ya vitu ambavyo amevipata bwana ni kwamba sio kitu kibaya kiukweli, ni kitu kizuri sana, lakini tambo za Diamond zimekuwa zikiendelea na hiki ni kitu ambacho tumekuwa tukikishuhudia tokea mwaka huu hapa wakati unaanza. Kama unakumbuka vizuri, Diamond Platnumz alikuwa akidai kwamba ata trend almost mwaka huu wote mpaka mwakani, yeye ndo atakuwa anakimbiza trending YouTube namba 1, lakini haikuwa hivyo. Lakini this time around amekuwa akitamba pia kutokana na mafanikio ambayo yametokea hivi karibuni, ambapo tunaweza kusema kwamba kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania imekuwa considered katika nominations za tunzo kubwa zaidi zenye heshima kubwa hapa duniani, tunzo za Grammy Music Awards kwa mwaka huu, kwa mwaka 2024. Kwa hivyo basi Diamond bwana, kuna kazi ambayo ameifanya hivi karibuni ambayo ni wimbo fulani hivi ameshirikiana na msanii ambaye ni msanii wa kupiga kuna kifaa fulani hivi ambapo ngoja nikuelezee vizuri, ni kwamba kuna ngoma ambayo imetoka hivi karibuni ambayo watu wengi sana wamekuwa wakifanyia challenge huko TikTok, lakini hii ngoma ni ya Diamond Platnumz akiwa ameshirikiana na moja kati ya wasanii wakubwa sana duniani, ambaye huyu ni msanii ambaye anapiga moja kati ya ala za muziki, ni kama filimbi fulani hivi inapigwa na huyu msanii. Sasa hii ngoma bwana imekuwa submitted kwa ajili ya kuwania tunzo za Grammy kwa mwaka ujao, yani kwa mwaka 2024. Umeona bwana eh? Sasa hiki ni kitu ambacho kiukweli kimewavutia watu wengi sana, na Diamond Platnumz bwana, inasemekana kwamba mpaka sasa hivi kuna jumla ya ngoma 122 ambazo zimepelekwa kuchaguliwa kwa ajili ya kuwania tunzo za Grammy kwenye kategori mpya ya The Best African Music Performance, na huenda ngoma 5 tu kati ya hizo 122 ndio zinatakiwa kupata nomination hiyo. Miongoni mwa ngoma hizo ni pamoja na ngoma inaitwa Feel ya Davido, Cham ya msanii anakwenda kwa jina la Rema, kuna ngoma inaitwa Pounds and Dollars ya msanii Diamond Platnumz, kuna ngoma inaitwa City Boys ya BurnaBoy, pamoja na ngoma inaitwa Positivity ya Eddy Kenzo, pamoja bila kusahau na ngoma inaitwa To Sugar ya Wizkid, My Baby ya Disturbing You na Disturbing You ya Ayra Starr na nyingine kibao. Lakini katika ngoma hizo bwana, ni kwamba ni kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana wajisikie vizuri baada ya kusikia kwamba Diamond Platnumz naye amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa nominated, wamechaguliwa, yani ngoma yake imechaguliwa kuwa suggested kwa ajili ya kuchaguliwa kwenda kuwa nominated katika kategori mpya kabisa ambayo imejitokeza hivi karibuni kwa mwaka 2024 katika tunzo hizo za Grammy ambayo inafahamika kwa jina la Best African Music Performance. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na hiki ni kitu ambacho watu wengi sana wakawa wanahisi kwamba ngoma ya Diamond haitopata hiyo fursa kutokana na kwamba hapa Afrika sasa hivi kumekuwepo na ngoma nyingi sana, na watu wakahisi kwamba Diamond Platnumz hatakuwa miongoni mwa Watanzania ambao watakuwa nominated katika kategori hiyo. Sasa basi miujiza imetokea na of course Diamond ameshinda. Okay, sorry. Miujiza imetokea na of course Diamond Platnumz ametajwa kuwania tunzo hiyo ya Grammy kwa mwaka huo ujao, yani mwaka 2024. Kwa ngoma hiyo ambayo amefanya na jamaa anaitwa Walter Killman, ambaye ngoma yao hiyo inaitwa Pounds and Dollars. Unaona bwana, katika category ya Best African Music Performance kwa Grammy consideration kwa mwaka huu hapo 2024. Unaona bwana? So ni kwamba tayari ni kwamba Diamond bwana amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao watawania tunzo hizo, lakini hiki ni kitu ambacho kiukweli kimefanya of course WCB sasa hivi wamekuwa wakijipa matumaini, wamekuwa wakitamba kwamba msanii wao kuna possibility na yeye pia akaleta Grammy hapa nyumbani Tanzania. Kwa upande wa Afrika Mashariki nadhani hii bwana, kwa upande wa Tanzania kwa ujumla nadhani hii ndio itakuwa tunzo ya kwanza iwapo kama Diamond atashinda, na kila laheri kwake, kwa sababu kiukweli bwana tunahitaji na sisi pia tuingie katika ramani. Tuna wasanii wakubwa sana hapa Tanzania, lakini kuto kupata tunzo hata moja ya Grammy ni aibu. Ukilinganisha wenzetu kule Nigeria bwana, wameshazizoa nyingi sana, wakina Wizkid na BurnaBoy wanazibeba hizi tunzo za Grammy kama sijui tunzo za Afrima utazani. So ni kitu ambacho tunatamani pia kuona Watanzania na sisi pia tunapata hiyo fursa ya kuja na tunzo ya Grammy hapa nyumbani. Lakini pia ukiachana na hilo ni kwamba Harmonize bwana amejibu mashambulizi kwa Kwa kuamua kurelease hivi karibuni ndani ya mwaka huu huu ametangaza rasmi Harmonize kwamba atarelease ngoma pekee, moja kati ya ngoma ambazo amefanya na msanii BURNABOY. Kwa hiyo kutakuwa na collab ya Harmonize na BURNABOY kwa mwaka huu hapa 2023 kabla 2024 haijafika. Ni kwamba Konde bwana ameamua kuachia ngoma ambayo amefanya na BURNABOY na itatoka ndani ya mwaka huu huu kabla haujapinduka. Na nikukumbushe tu kwamba BURNABOY bwana ndiye msanii ambaye amekuwa nominated zaidi. Ukizungumzia wasanii ambao watakuwa nominated zaidi kwa upande wa kutoka huku Afrika ni BURNABOY, kutokana na kwamba BURNABOY amependekezwa kuchaguliwa kuwania tunzo za Grammy kwenye kategori 9. Naelewa kategori 9 huyu Mnyamwezi amechaguliwa awanie tunzo hiyo. Kwa mfano nataka nikusomea hapa kwenye upande wa Grammy consideration ya upande wa BURNABOY. BURNABOY bwana, kuna ngoma inaitwa I Told Them ambayo hii bwana imepata nafasi ya kuwa nominated katika Album of the Year, lakini pia vile vile Global Music Album. Kuna ngoma inaitwa City Boys ambayo hii hapa bwana imeingia katika category ya Record of the Year, Song of the Year pia vile vile na African Music Performance. Umeona bwana, mpaka hapo tano hizo. Haya. Kuna wimbo mwingine wa BURNABOY unaitwa Sitting on Top of the World ambao amefanya na 21 Savage kutoka Marekani. Hii hapa ni Melodic Rap Performance, imeingia katika kuwania tunzo ya Grammy kwenye upande wa Melodic Rap Performance. Lakini pia vile vile kuna ngoma inaitwa Alone ambayo hii hapa ilikuwa imewekwa katika Black Panther, from Black Panther kule Wakanda Forever. Hii hapa imeingia katika category ya Global Music Performance na Song for Visual Media. Umeona bwana? Lakini bila kusahau kuna ngoma yake inaitwa Whiskey ambayo hapa inaitwa, hii hapa imeingia katika category ya Song of Social Change. Umeona mambo ya mabadiliko ya kijamii. Hii Whiskey bwana ni moja kati ya ngoma kali sana ya BURNABOY ambazo watu wengi sana hawajaipa airtime, lakini Whiskey ni moja kati ya ngoma ambazo BURNABOY aliimba kuhusiana na vita kule, kuhusiana na ugomvi wa wenyewe kwa wenyewe kule Nigeria, hususan wanapogombania mafuta na gesi. Umeona bwana? So hii ngoma ilikuwa ni wimbo ambao BURNABOY aliimba kwa ajili ya Nigeria, kule mambo ya machafuko na nini. Ni moja kati ya track kali sana, kama ukipata nafasi na kushauri usikilize ngoma inaitwa Whiskey ya BURNABOY. Ni moja kati ya ngoma kali sana kiukweli, mimi nimeisikiliza na nimeipenda sana. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa huyu msanii ambaye tunamfahamu kwa sasa hivi anaitwa BURNABOY na ni moja kati ya wasanii wakali sana Afrika, category 9 za Grammy amekuwa considered kuwa nominated, na huyu ndo msanii ambaye pia huku Harmonize anataka kutoa collab ambayo amefanya na BURNABOY, na tunafahamu kwamba hawa ni washikaji. So ukumbuke tu ujue kwamba iwapo kama Harmonize angetangulia kutoa hii collab mapema, basi obviously nadhani na yeye pia angekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wangekuwa considered kuwa nominated katika tunzo hizo za Grammy. Yeah, so ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.